Nafahamu kuna nyumba zimejengwa humu ndani. Ndio. Ziko ndani ya eneo la shule. Na zinaathiri masomo yenu. Ndio. Anapita mtu kavaa kijikanga. Ndio. Kapita mtu ameachia kifua wazi. Ndio. Inasumbua, yeye yuko kwake, nyinyi mko shuleni. Ndio. Nimeliona hilo. Tunafahamu, tumekuja kulishughulikia leo.
Maana mara ya kwanza ilitoka fidia ya viwanja vitupu, kwa tukahesabiwa na sisi wenye majumba. Ndio maana sisi hatukuweza kutoka, hela ilikopo ndogo.
Okay. Mnachotaka ni kwamba
tulipwe fidia kama hapa unavyoona uwanja huo na nyumba ndio hii, kibanda tuchokopo nacho, tulipwe fidia ya kutosha sisi ya kutoka hapa kwenda kukaa kwenye nyumba. Basi maana tulilipwa hela ambayo hata tuweze hata tukanunua kiwanja na kujenga.
Mlilipwa kima mara kwanza.
Ile hela ilotoka hiyo ndio hatukwe iliyotoka.
Mlilipwa. Na ukachukua?
Hatukuchukua.
Hakuchukua, okay.
Hatukuchukua.
Hakuchukua. Lakini mko tayari?
Tuko tayari hata sasa hivi tukilipwa sisi hela iliyokuwepo tumelizika nayo tunaondoka.
Ndio. Asante sana. Unaitwa nani mama yangu?
Mimi naitwa Mwashabani Ramadhani Katundu.
Katundu. Sasa mama Katundu, tumepita leo kuhakikisha tu kwamba ndani ya siku tatu hizi leo Ijumaa, Jumatatu mpaka Jumanne mtakutana na ofisi ya mkurugenzi Temeke pale ili sasa mkae tuone way forward ni ipi, yani kujua kwamba sasa tunafanyaje. Kama kuna watafanya uthaminishaji kwa mujibu wa taratibu za sheria za serikali na kila kitu ili muweze kulipwa sasa. Ili ukitoka hapo basi unaacha watoto waweze kusoma vizuri na wewe uwe huru na watoto waweze kuwa huru. Lakini nachukua nafasi kuwapongeza na kuwashukuru sana. Kwanza kwa kuwa tayari kukubali mchakato uendelee ili eneo liwe la shule peke yake na nyinyi muende sehemu nyingine. Hamtaweza kuondolewa hapa kama hamjalipwa fidia. Serikali hii inawapenda wananchi na sisi tunapenda wananchi, tunahakikisha kwamba utaratibu unakaa sawa sawa ili mpate fidia yenu, mwe mna raha na sisi tubaki hapa tuna raha na watoto wawe na raha kusoma shule ya Kingugi. Sawa sawa.
Sawa.
Nifikishe salamu kwa ambaye hayupo. Na sio umesema mwenzako hayupo?
Mwenzangu hayupo.
Ehe.
Ndugu yangu.
Basi mwambie mkuu amekuja kutembelea leo. Na nimeona na tutafanyia kazi mapema iwezekanavyo.
Haya.
Sasa katika siku hizi mkurugenzi atawasiliana na ninyi.
Tutashukuru kama itakuwa kweli, maana tuna miaka 16 tuko hapa.
16. Miaka mingapi?
16 tuko hapa tangia tulivyochukuliwa kwamba nyinyi msijenge, tumeambiwa stop order, tunashinda kujenga hata choo. Tunaambiwa mtakuja hivyo hivyo hapo hapo nje hapo, tunachunguliwa na wanafunzi hivyo hivyo, mwishi hivyo hivyo.
Oye.
Tukiweka tu tofali tunaambiwa stop order. Tuna mwaka 16 mpaka sasa.
16.
Yaani sisi wenyewe tumechoka.
Sawa. Basi muda wa muafaka huo umeshafika.
Na ndio maana tumekuja kuweka malalamiko.
Pole sana kwa kuchoka.
Tumechoka. Maana yake maisha ndio kama haya tunaoishi.
Pole. Unaona?
Chumba kimoja, sebule ndio hii.
Ndio hapa. Basi tumeliona kama serikali.